Mheshimiwa DC amefanya kazi kubwa. Na nikwambie tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya mbunge mwenzangu na wananchi wa wilaya ya Tarime, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Moja, ametufanyia mabadiliko makubwa ya uongozi wa mkoa wa Mara. Haya ambayo yanafanyika sasa na Mheshimiwa Ally Hapi ya kwenda kwenye mikutano ya wananchi, anawasikiliza wananchi, tunampongeza sana, tunampa ushirikiano wa chape kazi. Lakini jambo la pili, wilaya hii ilikuwa na shida kubwa kukutetea hapa kanali, mpiga kazi, mtashi, mashine ya kusaga na kukoboa. Sisi hapa tunachapa kazi kweli kweli. Lakini vile vile wakurugenzi wote wawili tangu wameingia hapa hatujapata malalamiko ya rushwa, kuchakachua, mchwa. Kila mradi ukipangwa unakamilika. Tunashukuru sana, na tumekubaliana wilaya ya Tarime sasa ni kazi na kazi iendelee na watendaji wote wachape kazi. Lakini wilaya hii imetulia, acha maneno ya mtaani, imetulia chini ya mwenyekiti wa chama ndugu Ngicho. Pigie makofi mwenyekiti wetu na kamati ya siasa ya wilaya. Hawa ndio walikaa kwenye vikao wakachuja majina ya madiwani kule vijijini. Tuna kata 26, tulipoteza kata moja tu, lakini 2025 Mheshimiwa Katibu Mkuu, peleka salamu hapa, hakibaki kitongoji wala kata wala jimbo, kila kona itakuwa ni kijani. Kwa kazi hii ambayo imefanywa kubwa hapa, ni muhimu kaondoka ukijua changamoto kubwa sana ya Tarime mjini ni maji. Ungekuja na shati jeupe kama wanafunzi hawa, alafu ukalala hotelini ukafua hiyo nguo, alafu asubuhi ungeweza kupata majibu mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima, kwa kweli ule mradi wa maji ya Ziwa Victoria ukifika kutoka Rorya ukaja hapa Tarime, ukaenda Sirari, ukaenda Nyamwaga, ukaenda Nyamongo, Tarime itakuwa sana kimaendeleo, kiuchumi, kibiashara na wageni watakuwa wengi sana. Maombi matatu. La kwanza, nyie wajumbe wa secretariat tuletee, tuteulie wagombea wazuri kwenye mikoa na wilaya na kata. Tupe mwongozo smart. Ahadi yetu mbili kwenu. La kwanza, uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, kwa kazi nzuri hii ya Mama Samia na kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi, sitarajii kwamba kutakuwa na mgombea wa chama kingine hapa Tarime na nchi ya Tanzania, kwa kazi nzuri. La pili, kwa kazi nzuri inayofanyika na Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuleta fedha kwa wananchi. Vijana mtaani wanasema mama ameupiga mwingi. Uongo kweli? Tunakuahidi nchi hii itaendelea kuwa ya kijani.
Nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa mabalozi wetu wa mashina, wenye viti wa mashina, makatibu wa mashina. Hongereni, mmefanya kazi nzuri katika ziara. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza naibu Zanzibar, ndugu yangu Musa. Mimi na Musa tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana, tunashauriana kwa ajili ya maslahi ya jumuiya pamoja na viongozi wa tawala wetu Zanzibar na bara. Lakini hao wakubwa wa baraza mnaowaona, ukiachana na uongozi wetu, sisi ni familia moja, sisi ni ndugu, na sisi tunaamini katika kesho kwamba kesho unaweza kuta hili ndio likawa baraza la mawaziri linalokuja miaka ijayo, na ndio maana tunasisitiza kwamba tuna wajibu wa kushikamana, tuna wajibu wa kushikamana sana. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha imani kubwa sana kwetu vijana. Wajibu wetu tusimwangushe rais wetu. Tunaye Mheshimiwa DC Kaka Chopa Mchopanga, alikuwa mmoja wa vijana, kafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais kamwamini, kamleta hapa, naomba mpigie makofi. Na Mheshimiwa DC, jana tumekuwa Rorya, tumeona kazi yako ilivyo bora. UVCCM tunajivunia wewe. Mungu akubariki, zidi kuchapa kazi, tusukume gurudumu la maendeleo. Na mchana